Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Huyu Oburu alipewa sumu mbaya sana, na kwenye hii video nataka niizungumzie sumu hii ili wewe ambao unanitazama uvipate hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza kilichotokea, cha pili kinachoendelea, na cha tatu kitaishia wapi. Niruhusu ni walaumu watu wawili watatu ambao kwa namna moja au nyingine nahisi walihusika kwenye Oburu kuchukua hii sumu mbaya. Wanga, Junet, akina Kaluma, akina Jalango, hawa ni miongoni mwa watu ambao walisupport kabisa swala la Oburu kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto, wakati walijua vizuri kabisa mahusiano kati ya huyu huyu William Ruto na wananchi hayakuwa mazuri. Sasa sikilizeni, huyu hapa Junet, Wanga, hawa ni watu wawili ambao ukifuatilia kwa umakini kabisa utagundua kwamba baadhi ya mambo ambayo yanaamuliwa hapa kwenye timu ya Linda Ground wanahusika kwa 100%. Namaanisha hivi, chochote ambacho unaona kabisa chama cha ODM Linda Ground Branch inaamua, haukosi sahihi ya huyu hapa Junet Mohamed na Gladys Wanga. Nataka niseme hivi, ni swali by the way nawauliza. Huyu Oburu mkimwangalia vizuri, ingetokea kwamba Wanga, Kaluma, Junet, akina Jalango, akina Omanyo, akina Millicent Odhiambo, wote tu ambao mnawaona hapo kwenye Linda Ground, wangemwambia hapo kwa Ruto hatuendi, angeenda? Hangeenda, hangefikiria hata sijui kuanza kuargue, sidhani kama angeenda. Binadamu wanafanya vitu vya ajabu, lakini kwa hilo sidhani kama angefanya hivyo. Najaribu kusema hivi, Oburu ndio ni party leader, ni kiongozi wa chama cha ODM Linda Ground Branch, lakini sidhani kama ana nguvu ambayo baba alikuwa nayo. Sawa, hawezi kufikia, wacha tumtreat kwenye hiyo level ya Oburu, lakini sio level ya Raila. Lakini pia tukumbuke kwamba unaongoza chama cha ODM, sawa. Oburu hatoi maamuzi ya kwake yeye kama kiongozi wa chama. Unajua, ukishakuwa kiongozi wa chama kuna muda usikilizi hata watu ambao wanakuzunguka. Kama unaweza ukakaa vizuri na wanachama, so kuna utofauti, kuna wanachama na kuna hawa viongozi wa chama. Ukiona wanachama wanakataa, ndugu yangu, automatic unatakiwa kunawa mikono useme sitaki, wacha ikae. Sio kama tunaelewana? Lakini Oburu alifanya nini? Aliamua kuenda na kitu ambacho walikuwa wanamwambia Wanga, kuenda na kitu ambacho walikuwa wanamwambia kina Junet, kuenda na kitu ambacho walikuwa wanamwambia nani? Hawa kina Jalango na Opondo Kaluma. Reason why hii hapa ilikuwa inafanyika ni kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wanataka kula. Sawa? Sasa hivi vitu vimeumana, ndugu yangu. So Oburu kukubali tu kufanya kazi na William Samoei Ruto, hapo alikuwa tayari ameisha. Sio kama unanielewa, wananchi wenyewe walikuwa wamekataa. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Oburu mwenyewe na timu yake wamechanganyikiwa, hawajui kama waende mazungumzo, waanzishe mazungumzo, ama wakae katikati, ama warudi Linda Mwananchi, ambapo pia hakuna space. Na mimi mwenyewe nimekuwa nikiimba hapa, huko Linda Mwananchi hakuna space ya kina Wanga, Junet na Oburu, na hata wakikaa katikati hapa bado hawana nafasi, kwa sababu nguvu wanatoa wapi? Wakati wao wenyewe waliamua kujaribu tu kuingia huko kwa William, tayari ndio hiyo ishawaletea shida. Ni sumu gani nazungumzia? Nataka mtu anielewe vizuri kabisa. Sumu hii ilikuwa ni twende tumsupport William Ruto. Hii hapa ilikuwa inawaua kisiasa.
Yani hawajazungumza, ndo bado wanajaribu kutease, ndo bado wanajaribu kuwatayarisha wafuasi wao, wanajaribu kuconvince wafuasi wao, lakini tayari watu walikuwa wameshakataa kabisa hiyo move. Na ukitaka kujua watu tayari walikuwa wameshakataa hii move ya kwenda kwa Ruto, you can tell na kuangalia namna ambavyo Linda Mwananchi imekuwa ikifanya na namna ambavyo wamekuwa wakipokelewa. Si kama tunaelewana wote ODM, Linda Ground, Linda Mwananchi. Wananchi wanataka nani? Wananchi wanataka kina nani? Akina Wanga. Kwa mtu tu ambaye ana macho, ana masikio, ana mapua, ana mdomo, yani just be honest. Wananchi wanataka nani? Wanachama wanataka nani? Oburu ama akina Sifuna? Jibu lako ni hilo hilo, ndo langu pia. Hawa akina Sifuna ndo watu wanawatambua. So automatic you can see kwamba hawa watu hiyo kumpeleka ambao walikuwa wanampeleka Oburu kwa William Samoei Ruto iliharibu kila kitu. Wakiingia sasa, options tatu ambazo wanazo haziwezi zikafanya kazi na haziwezi zikawaokoa. Kwanza Oburu mwenyewe kifo chake cha siasa, kifo chake cha siasa kinaonekana hivi wazi kabisa. Niambie, wakienda kwa Ruto ni nini wanagain? Wachana na hizi stori za kukula tenda, CS position, PS, sijui nani, achana hizo. Tunazungumzia kisiasa sasa, tuende kisiasa. Si kama tunaelewana, tunazungumzia kisiasa. Akiingia kwa Ruto nini anapata? Hapa hapa kwenye uwanja wa siasa hakuna. Wakiamua kutoka wasimame kama wao, niambie nini wanatafuta ama wanapata. Ili timu nyingine tayari na watu wao sasa, sijui wanataka kufanya wapi au kwenda wapi, wanaenda wapi? Niambie wanaenda wapi hapo katikati. This is the side. Huku kuja kwa timu Linda Mwananchi haiwezekani, na timu Linda Mwananchi kuja huko kwao kwa timu ground haiwezekani. Niambie kama wanaweza wakatoboa. Namaanisha nini? Kwa ufupi kabisa, mtazamaji wangu, na nataka unisikilize vizuri sana. Oburu mwenyewe anatuambia mwanzoni mwanzoni wa sinema, hizi drama ndo zinataka kuanza, kwamba mimi kwanza imeniuma sana, sana, ndugu yangu amefariki, amenitangulia, tumekaa naye sana, which is right. Yeah, alikuwa ndugu yake, wamekaa sana nini na vitu kama hivyo. Pili, kiatu chake ni kikubwa sana, lakini not that kitanitosha, lakini nitajaribu kuweka tu miguu yangu tuone tunafanyaje, but haitanilemea, nitajaribu kabisa kadri ya uwezo wangu. Nikajiuliza, huyu Oburu anajua viatu vya baba, vitu ambavyo vilikuwa vinapitia kweli? Mbona kama ya kwake anataka iwe soft sana? Mbona kiatu cha Oburu ambacho anasema amekitoa kwa baba au ndo kabisa anataka kuchukua cha baba, mbona kama soft sana? Mbona kama dakika kidogo sisi tuko kwa serikali? Mbona kama dakika kidogo inataka kuwa rahisi, watu wa support tu, vitu viendelee. Nikarudi nikaangalia huyu jamaa, huyu mzee hivi viatu hata sio kumtosha, yani hafai hata kuvaa tena. Kwa nini nasema hivi? Kiatu cha baba kilikuwaga na vitu vingi sana. Kitu cha kwanza, mzee alikuwaga na sacrifice sana. Mzee alikuwa na sacrifice sana, sio kama tunaelewana? Yani kitu kama kikitokea kibaya, mzee alikuwaga mtu wa kwanza kabisa kufika hata kwenye eneo la tukio. Kitu kikifanyika vibaya, baba mzee alikuwaga ndo mtu wa kwanza hata kuita vyombo vya habari, waandishi wa habari wameshafika pale, anaongea. Huyu baba angeenda maandamano, huyu baba angeambiaga watu Tuesday, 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 na watu wajitokeze na wafanye maandamano na waonyeshe serikali, bwana, we are not happy kuhusu moja mbili tatu ambayo inaendelea, na baba ndo ametuambia tuje hapa na tumekuja. Kiatu cha baba hapa kulikuwaga na tear gas, kulikuwa na marisasi, kulikuwa na vitu vingi sana, ili mwananchi na yeye mwisho wa siku apate. Kiatu cha baba kulikuwaga na kujinyima sana, baba alikuwa anajinyima mara nyingi sana ili mambo yaende vizuri. Kiatu cha baba Kilikuwa kina sako ndogo sana, yani haikuwa baba ni mtu ambaye alikuwa anaamua. Nakumbuka baba tunaenda Kasarani pale, anaamua kusimama 2022, yeye ndo anasimama mapema, ameshatangaza kabisa. Hakukuwa na kina Kalonzo, hakukuwa na Uhuru, alikuwa mwenyewe kama baba mwenyewe ameamua kwenda pale, watu wakaamua kumsupport baada ya yeye mwenyewe kutoa uamuzi wake. Baba ni mtu ambaye alikuwa anakaa chini hivi anaangalia pale Turkana, yule mama anasemaje. Baba alikuwa anapiga simu huko Kilifi ndani kabisa, wale wanasemaje, Busia wale wanasemaje. Baba alikuwa anasikiliza sana, na haya yote mimi ambayo nayazungumza ndo yalifanyaga ODM ikawa kitu ambacho kina watu wanakiamini. Sio kama unanielewa? Haya yote ndo yalifanyaga watu wakaamini hii ODM, kwa sababu baba mwenyewe alikuwa anahakikisha kabisa mwananchi analindwa. And a very big shout out kwa Team Sifuna kwa kuja na jina kama la Linda Mwananchi. Baba alikuwa anahakikisha mwananchi kwanza anasikilizwa. And I'll be honest with you, mzee dakika zake za mwisho duniani, dakika zake za mwisho duniani, mambo hayakumwendea vizuri. I'll be honest with you. Wewe kama ni mfuasi wa Raila na unaielewa Raila na unaielewa chama cha ODM, utakubaliana na mimi kwamba dakika za mwisho za mzee mambo hayakuenda vizuri. Namaanisha nini? Mzee, tumetoka uchaguzi, mzee hajakubali matokeo kama kawaida yetu sisi timu baba, maandamano hapa na pale. Serikali ilitutreat vibaya sana kiukweli. Kama mnazikumbuka hizo moments, serikali ilikuwa inatutreat vibaya sana, wengi waliuawa sana kiukweli, RIP. Pole kwa mafamilia ambazo zilipoteza watu wao. All of a sudden vitu vinabadilika. Mzee, kuna mdudu fulani ukakuja hapa AU, mdudu fulani ambao mimi naonaga ni kama ilichanganya sana mzee at some point. So mdudu AU ilipokuja, baba naye akakosa otherwise, na hapo ndo Ruto alimpata. So mzee anataka AU, ndo utoboe AU, lazima rais wa nchi yako akusupport. Mzee ana otherwise, mtafute Rais Ruto. Rais Ruto, picha za kwanza zinaonekana Uganda, Museveni. Akasema kunaendaje hapa, handshake au nini? Baadaye issue ikaanza kuwa serious. Ruto ndo huyo anamsupport Raila Odinga. Namsikiliza anavyoongea Ruto, naona huyu jamaa tayari ashaingia. Ikatokea wakamsupport, bahati mbaya baba hakupata. Baba akarudi akasema tutatangaza nani msimamo wetu. Kafanya tours moja mbili tatu, lakini dalili zilikuwa zinaonekana kwamba hapa mzee atafanya kazi na William, lakini watu hawakuwa wanapenda bado, watu hawakuwa wanataka. Sasa tukasema tutafanyaje hapa sasa? Mzee anataka kufanya nini? Watu wakaanza ku baba baba si nini nini, wakasalimiana pale KICC kama mnakumbuka vizuri, 10 points agenda ndo hizo zikafuata. Kuendelea mbele, mzee naye ikawa sasa anaanza kabisa kuonyesha zile dalili za tuko na Ruto. But again at some point kuna mikutano ambazo mzee alikuwa anafanya na wabunge wake na akawa anawaambia kwamba swala la tutam nayo hapana, swala la tutam hapana. Akapeana mawaziri. Hapo kwa mawaziri hapo kidogo ndo tukachanganyikiwa kabisa, tukasema hapa bwana mambo yatakuwa noma. Wakawa ndio hivyo, support ODM wako hapa, UDA, kitu kikakuja broad based, broad based, broad based, broad based, broad based. Ndio Rigathi ameshaondolewa, broad based, broad based. Mzee at some point anakuwa heckled Kisii, nyewe watu mnakumbuka vizuri. Najaribu kukuonyesha kwamba move ambao baba alifanya kukubali kufanya kazi na William Samoei Ruto, whether kwa AU, whether kwa serikali, whether wapi, watu hawakuipendaga kabisa. And mtu unaweza ukawa unajiuliza kwamba mbona hakupigiwaga kelele sana huyu nani baba, mbona kama hakupigiwa ile kelele ile. Sikiliza, kutokana na heshima ambayo mzee alikuwa amepewa na watu wake ambao walikuwa ni wafuasi wake, angepigiwa kelele vile, sawa.
But bahati mbaya kabisa, bahati mbaya kabisa, mzee akafariki. Kinachoniumaga sana sometimes ni kwamba hata hawa ambao wanamzunguka mzee hawakujifunza, hawakuona kabisa mzee alijaribu kufanya kitu, lakini ni kitu chenyewe kilikuwa kinakataa. Watu wenyewe hawakuwa wanakubali. Tusidanganyane, watu hawakufurahia hiyo move ya baba kwenda kwa Ruto, ililetaga issue sana. Watu kwa mara ya kwanza mimi naingia kwenye ukurasa wake wa Facebook baba, naona kwenye comment section watu wanamtusi mzee for the first time kabisa. Mimi kwa maisha yangu mimi nafuatilia mzee, naona watu wanamtusi kwenye comment section, umetusaliti, umefanya hivi, umefanya vile. Na imagine ndo tunatoka wakati watu wameuawa kabisa, sio kama tunaelewana. Hawa ambao wanajifanya wanafunzi wa mzee, hawa akina Wanga, akina Junet, wakaendeleza the same same thing ambayo ilikuwa imeshamletea baba shida, wakaamua kumsupport William Ruto. Tukawaambia hapa is either mchague vitu viwili, is either mchague matumbo yenu, manafasi hizo ambazo mnataka hizo, waziri sijui nini, tuko kwa serikali nini, sawa, chagueni hiyo au muokoe chama. Majamaa waliamua chama sio muhimu, waende wakatafutie matumbo yao. Wakaamua inakuwa ni two term, na each and every day walikuwa wanapatana na William Samoei Ruto, they were singing that two term thing. The more wanaendelea kuiimba hiyo two term thing, watu wanakasirika. Ndugu yangu, wewe mwenyewe unakaa chini unajiuliza, na hawa watu kwani hawana macho, hawaoni kinachoendelea? Hawaoni kabisa watu, people are against this two thing issue. Sometimes nikuwaga nakaa chini na marafiki zangu tunaongea, tunasema okay, sasa hawa na walipoenda huko kwa William, ile nguvu ambayo walikuwa nayo bado wana expect wawe nayo, si ndo madharau inaingia sasa hivi mpaka wanataka kuwekewa ma candidates sehemu ambazo walikuwa wana dominate vizuri, wanataka kuwekewa ma candidates, si dharau inaingia hapo? Dharau si sasa ndo inaingia hapo? So mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba najua sasa hivi wamechanganyikiwa, najua wamejifunza moja mbili tatu, lakini kama bado hawawezi wakaona, hawajazungumza, washukuru Mungu. Chama hakijakufa completely, washukuru Mungu. Kulikuwa na Wasamaria mwema, akina Babu, akina Sifuna, akina Karoli, wanao wameshikilia chama. Washukuru Mungu, hao Wasamaria mema wamekuwa hapa, la sivyo sijui hata sasa hivi wangekuwa wana survive vipi, sijui wangekuwa wanafanya nini sasa hivi. Mtazamaji wangu, nimemwona Senator Cheruiyot akishambulia akina Sifuna, though ujue hawa kina nani, hawa wengine hawa Linda Ground hawashambulia kina Sifuna sasa hivi wameacha. Nimeona Cheruiyot anamshambulia Sifuna and I was like okay, ni sawa tu, haina noma.
Ya mwisho ni kama pia hawa vijana wengine wenzangu. Juzi wewe Seneta Eddy, mimi nafurahia sababu wewe ni kiongozi kijana kama mimi. Hata wakati mlikuwa hamkubaliani na rais, ulikuwa na heshima kama kiongozi na ulikuwa unasema ile yako vile unasema. Hata mimi kuna wakati mwingine hatukuwa tunakubaliana na Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunasema mambo yetu kuhusu uongozi wake, but we kept it within the boundaries of decency. Kuna tabia ambayo imejitokeza ambayo vijana viongozi na ni vijana ambayo tunawajua siku hizi wakienda kuzungumza wanazungumzia rais ni kama wanaongea kuhusu girlfriend yao. Mimi nataka niwaambie kuna tofauti ya ushujaa na ujinga. Hiyo mko naye sio kukuwa shujaa, hiyo ni ujinga ambaye mko naye. Eh? Mtu anaenda kusomea rais mbele ya watu. Hata mwingine nilimuona juzi, huyu ambaye alikuwa katibu wa zamani, na mlifanya vizuri kama watu wa ODM kutoa yeye, ati anaita rais criminal. Na mimi najua vizuri kati ya rais na hii wakora hii wanatembea wanajiita linda mwananchi. Yaani wao wanaweza linda nani? Na mimi nawajua vizuri. Kikundi ile imejaa conmen, watu wa wash wash, watu wa kupiga risasi ukiweka wimbo mbaya, sasa ile wapendi, ati wanatuambia wanaweza linda Kenya. Nyinyi kina Sifuna mtalinda Kenya gani? Na tabia yenu inajulikana vizuri. Wakora matapeli ambaye hata magavana wamepiga kelele kwamba hii ni extortionist. Ati wanasomea rais. Wanasema oh, sijui rais alifanya hii, hawezi kupigiwa kura. Na mimi najua vizuri kama ni kufanyiwa hesabu ya makosa, sponsor wao mkubwa. Unajua wale, tusidanganyane eti Nairobi ni ndogo na kila mahali anajua, kila mtu anajulikana pahali anatoa vitu yake. Wale ni vibaraka wa Uhuru Kenyatta, tuwaje kudanganyana.
Alafu Cheruiyot mwenyewe hata hana aibu. But oh, anyway, namuelewa at some point anataka support kwa Linda Ground, kwa lazima upige Linda Mwananchi. But again Linda Mwananchi ni unstoppable ndugu yangu. Wanaenda Nakuru this time round na itakuwa kubwa. Na sio ya kupanga maviti, sijui viti sijui nini. Sio mambo ya mkutano, ni rally mzee. Ni rally mamangu, ni rally ndugu yangu, ni rally mtoto wetu, ni rally watoto wangu. Ni rally, sio vitu vya kupangwa eti za kupeana uniform. Sio za kupeana kofia. Watu wenyewe wanajijengea uniforms zao. Sio mambo ya kupewa 1000 1000 ukuje. Hapana. Mambo natural kabisa hiyo. Ambayo itakuwa inafanyika Nakuru, natural kabisa. Linda Mwananchi wewe si unaijua, inaenda Nakuru na itakuwa kubwa. Subirini muone. Subirini muone kitakachotokea huko Nakuru. Itakuwa ni kitu kikubwa sana, ndugu zangu. So huyu William Ruto, sasa wacha nimalizane na William Ruto. Sasa hivi tunashukuru pia. By the way tushukuru tumepatana na watu kama akina Rigathi Gachagua hapa baada ya ODM. Sawa, najua Linda Mwananchi hapa kina Sifuna wanajaribu kujipanga vizuri, kuweka mikakati ingiane, mambo yanyooke vizuri, and very soon, very soon watairudisha ile line ile ambayo baba mwenyewe alikuwa ashachora ile, watairudisha pale, there is no problem. Nawaamini sana, kama kuna watu mimi nawaamini na kina Sifuna, maybe tu akiniangusha, binadamu wanaangushana, but kama tu akitaniangusha, lakini nina uhakika nao kwamba watafanya the right thing. But tunashukuru Mungu, wakati inatengenezwa story ya kina Sifuna, ipo nyingine hapa ya DCP ya kina Rigathi Gachagua. Ndio Malala ambaye ni naibu wa Rigathi Gachagua anazungumza, anamwambia William, wewe uliua watoto wetu, si ndio? Na unasema unataka kuwapea shilingi milioni 3, na wewe tupe watoto wako tuwaue. Indirectly though, indirectly, si milioni 3 kwa watoto wetu waliouawa. Haya, wewe tutakuchangia, tutakutumia hiyo milioni 3, tupe mtoto wako mmoja. Sema vijana wa DCP na wao wameamua kama mbaya mbaya. Yaani unaweza ukawa umpendi Rigathi Gachagua, lakini when it comes to namna ambavyo wanampiga William Ruto, they are doing it. Mimi nakwambia wanaifanya. Wewe uliona hata kwanza rally yao ya Githurai jana? Si uliona rally yao ya Githurai jana? Hakuna, yani Ruto apumziki. Mimi nakwambia ni kupelekwa kupelekwa. Msikilize hapa Malala kitu ambacho alikuwa anazungumza.
Sasa kuita hizo familia azilipe milioni 3 3 kwa kuua watoto wao. Sisi tumesema ni sawa, William Ruto, kama wewe unaona bei ya mtu na mtoto wa mtu ni milioni 3, ile siku utaita mafamilia kule State House, sisi Wakenya wote tutachukua M-Pesa namba yako tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuone kama hiyo pesa inatosha. William Ruto ni muuaji, sio muuaji? Huyu jamaa ametupangia fujo kila mahali tunaenda, anatutumia askari ati sasa kama askari wanatufuata nyuma, ati wanatafuta maisha ya huyu Riggy G. Ndiposa mnaona Riggy G anatembea kila siku na helmet, anatembea kila siku na bulletproof. Wewe William Ruto, tunataka kukuambia kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse Riggy G, utaona hii Kenya itafanya nini. Mwaka wa 2022 William Ruto alisimama akaita wamama wa Kenya akawaambia kwamba akipata uongozi atapunguza bei ya gas kutoka 2200 mpaka shilingi 300. Sasa jana jamaa anasema ati amepunguza bei ya mafuta taa. Sasa William Ruto, tunakuuliza, Wewe unataka wamama wetu waache kupikia gas, warudi kupikia stove. William Ruto ni bure, sio bure? Mwaka wa 2025 William Ruto ulisimama kwa bunge ukasema kwamba unaenda kuunganisha stima katika kila nyumba. Ukaenda ukajifanya unaweka stima kwa nyumba ya matope. Sasa jana William Ruto amepunguza bei ya mafuta taa, ati anaambia Wakenya waanze kuona na koroboi. Huyo ni fala, sio fala? Ni bure, sio bure? Boda watakuwa wanatumia pikipiki bila mafuta. Sasa jana nimesikia akisema ati nyinyi watu wa boda ati mnatumianga mafuta taa kwa bodaboda. William Ruto ni chizi, sio chizi? Sisi tumeamua Kenya nzima kwamba tunafata Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amesema jambo moja. William Ruto amechukua bei ya mafuta, anadanganya wananchi ati kwamba ni zile vita za Iran na kule USA. Ati anasema ati kwa sababu Iran wamefunga pale ile maji yao ndio maana bei imepanda juu. Ningependa kutangazia William Ruto, vile tunaongea saa hii, USA na Iran wamekubaliana, wamefungua hiyo barabara. Sasa regesha bei ya mafuta chini. Na kama hautaregesha, William Ruto, kama hautaregesha, sisi tutafanya maandamano kubwa kabisa chini ya siku 7. Na mnajua, niseme nisiseme, unajua huyu jamaa ni muoga kabisa. Mliona juzi Riggy G aliita tu press akamutisha, by saa 9 amepunguza shilingi 10. Sasa sisi tunajua trick ya huyu mtu. Unajua Riggy G alikuwa deputy president yake, si mnajua mimi nilikuwa secretary general yake. Tunajua siri zote za huyu jamaa. Sasa hivi huyu Rigathi Gachagua ameshika Riggy G, ameshika William Ruto masikio. Methu ameshika William Ruto mikono. Huyu Karungo ameshika William Ruto miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa alicheza na fire. Huyu jamaa alicheza na moto. Hatutaruhusu William Ruto alale usingizi, si ndio? Mimi nasikia saa hii William Ruto kila saa usiku anaangalia clip, anaona Riggy G aki jamaa hata hapati usingizi. So mimi naomba tafadhali, 2027 niko na swali nataka kuwauliza. Mko tayari? Leo hii hapa
Malala jamani. Malala. Yeah. Lakini kuna kitu kimoja ambacho napendaga kuhusu nchi yangu hii hapa ya Kenya, ambayo ni nadra sana, ni ngumu sana kuipata maybe nchi zingine. Huku unaambiwa ukweli, yani haijalishi wewe una nafasi gani. Yani rais mwenyewe kwanza anaambiwa mpaka kama atalia wacha alie. Yani ndo mimi uzuri wa nchi yangu, ndo naipendea nchi yangu. When it comes to politics, hatujuagi kama wewe ni rais ama nani. Yani wewe si, kama ulifanya vibaya ulifanya vibaya na utaambiwa. Tena mbele yako utaambiwa. Mambo ya sijui respect sijui nini nini, mnafanya watu wanakuwa wanajaa viburi viburi. Mambo ya sijui huyo anaheshimiwa, sijui anaheshimiwa vipi? Wewe mwenyewe mbona asifanye vitu vya kuheshimika? Kama ulifanya vibaya umefanya vibaya, na that's what akina nani they are doing. Akina Malala wanafanya sasa hivi. Piga ua. Yaani akijaribu ule unagonga. Anyway, kuna scene fulani ambayo nilitaka kuwawekea before ni Nikupeleke Githurai ambapo Willy nani Rigathi naye alichafua vibaya sana. Kuna senior, si ni Mwea? Mwea inapatikana wapi? Mwea inapatikana wapi by the way? Ni Meru ama Embu ama wapi? Nadhani kulikuwa na mazishi pale. Sema naye sasa Rigathi Gachagua yule si ni nani? I don't know kama ni kiongozi ama ni alikuwa ni representative. Riggy G naye akawa anaongea kwa simu, like amewekewa simu hivi kwa microphone. Ai! Nakwambia yule mbunge wa Mwea naye alitoka sehemu ambapo alikuwa amekaa kwenye podium mbio mpaka sehemu ambapo Riggy G alikuwa anaongea kwa simu, karibu anachukua simu, lakini ndio hivyo ikawa mgogoro fulani hivi kidogo nini pale. Akawa anampigia kelele kabisa Rigathi Gachagua pale pale kwa simu, and I was like we yenyewe mambo ni moto kweli kweli huko Mlima Kenya. Na Riggy G anahakikisha chochote ambacho, yani event yoyote ambayo inafanyika lazima anatia neno, lazima anahakikisha huyu Ruto anakuwa ni one term. Sema yule mbunge hakufurahia kitu ambacho Rigathi Gachagua alifanya. Hebu tazama hii movie ndogo tu ya dakika 3 hivi, alafu ndo tumalize na Riggy G Githurai.
Ta mũjumbe wanyu gwĩtwo Mary Maingĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ rwitũ, na nĩo maikaraga na Ruto agĩtũhatĩrĩria.
Shame on you! Shame on you!
Rũrĩrĩ.
Shame on you!
Rũrĩrĩ. No Ngai. Mũrĩ okuo andũ a nyũmba itũ? Ona niĩ thengio nĩ kuona kanya njuge pole nĩ ũndũ wa mũthike Francis. Ndĩmwĩre poleni mũno andũ a Kĩarũkũngũ na bamĩrĩ yake. Nĩ mwĩkĩte wega tondũ ũguo nĩguo mũtugo witũ wa Mũgĩkũyũ. Ũmwe witũ agĩa na maithori tũgoka na ngacibũ kũmũgiria. Njokie ngatho gwĩ kanitha nĩ kũrehe mahoya mũciĩ ũcio. Njokie ngatho kũrĩ andũ othe a Kĩarũkũngũ na atongoria nĩ gũka kũnyitanĩra na mũciĩ ũcio. Mwathani amũhurukie ũhoro, ahe bamĩrĩ yake thayũ, amagirie maithori, matuĩke a kũiganĩra no makĩmenya ona kwaritũha Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Andũ a Kĩarũkũngũ nĩ njokagia ngatho nĩ mahoya manyu. Twĩna mahinda maritũ mũno ta rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo, agatũhũra mũno na agatũnyarira ta nyũmba. Ta rĩu ararehe mũcere kuma na gũkũ rũraya, mũcere witũ ũkaga mũndũ wa kũgũra. Rĩu mũcere witũ ũgwĩte bei nĩ ciringi 60, no makarehe mũcere kuma na kũu nja nĩgetha mahinyĩrĩrie andũ aitũ nĩguo tũthĩne tũtuĩke ahoi tũmũinagĩre. Gũtirĩ mũndũ tũkainamĩrĩra na gũtirĩ mũndũ tũkainĩra. Tũtingĩinĩra mũndũ twĩ ngombo, no nginya twĩrute ũkombo-inĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Atongoria arĩa twathurire na matiaragĩrĩria andũ aitũ, manyitanagĩra na Gathogo agĩtũhatĩrĩria. Ta mũjumbe wanyu gwĩtwo Mary Maingĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩ mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ rwitũ, na nĩo maikaraga na Ruto agĩtũhatĩrĩria.
Shame on you! Shame on you!
Rũrĩrĩ. No Ngai.
Hello? Hello? Sawa, Your Excellency. Sawa, Your Excellency. Yeah.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo. Tulieni kidogo tafadhali. Tafadhali tulieni kidogo.
One, two, one, two, one, two.
Nako nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ angĩbeo nginya kĩa mũnanda?
Baadaye kabisa kilichotokea pale Githurai 45, Kilikuwa ni ushakuwa na mtu ashakula sasa ni kukunywa juice tu, yani anapumzika. Ashakula, kazi yake sasa ni kukunywa juice. Ndio kitu ambacho Rigathi Gachagua anafanya. Akishafikaga pale Githurai anajua hapa niko home. Anajuaga. Yaani akishafika pale Githurai, baba, wachana Ruiru, sio Kimuyoko, sio wapi huko. Jamaa akishaingiaga hapo chini ya bridge anajuaga hapa ndio kwisha mwisho wa reli hapa, huyo Ruto hawezi kutoboa. Na anajuaga pale pa kupiga na anajua anaipigaje na hakuna kitu ambacho Ruto anaweza akamfanyia, mimi nakwambia. So tumalize hapa na ya Rigathi. Ya Rigathi hata hatufai kuongea mambo mengi. Ni wewe, yani ninakupa tu update movements za kwake, DCP 1 2 3, sehemu anaenda. Bas wewe kazi yako kwa Rigathi Gachagua, kazi kama akitoa bombshell tutaizungumzia. Lakini hizi tu entertainment za hapa na pale hizi kupiga one time na nini mama hivyo, hizo mimi nakuwekea na tuongee mambo mengi sana mtazamaji wangu. So kabla sija sign out, asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana kina dada zangu, asanteni sana kina mama, kina baba, wazee wote, kila mtu ambaye anafuatilia Double Updates popote pale ulipo. Mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa sababu bila support yenu bwana tungefika mbali. Tunafika mbali kwa sababu ya support yenu. And mimi project ya mwezi huu hapa inakuja by the way. And kwa wote ambao tumekuwa tukisafiri kwenye safari hii hapa ya kusaidiana, bwana tulifanya project ya mwezi jana ambao pia natamani muone tulichokifanya wakati tukikaribisha project ya mwezi huu hapa ambao nitatangaza very soon the next 3 days. Monday ndo tunataka kuanza kabisa project ya mwezi huu and before mwezi uishe nataka tuwe tumemaliza kabisa hiyo project, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Hii ndio ilikuwa ni project yetu ya mwezi jana. Tukisubiri project ya mwezi huu, mimi naendelea kuwa hapa na nyinyi na nashukuru nyinyi wenyewe kuwa hapo na mimi, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Si nimechanganya hapo eh? Ndimi kabisa zimechanganyika hapo. Nafurahia, nashukuru kukaa na nyinyi hapa. Nashukuru nyie kukaa na mimi. Tuko vizuri hapo, si ndio? Haya, sawa sawa. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Make sure una like the video, make sure una share pia ili mambo yaende sawa. Bye bye.
Tu. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Wacha tusikize ground. Wacha tusikize ground. Hapa Githurai, hapa Ruiru, munasemaje? Munasemaje? Ate hapa Githurai munasemaje? Ate munasemaje? Ate murauga atia? Ate atia? Enter. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Kutenga. Mtu ya kuongeza Kenya. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Harambee! Harambee! Riggy G amefika hapa kutangaza nikiwa hapa Ruiru, hapa Kiambu, safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa siku ya leo. Harambee! Nani aliua watoto wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya?
Nani ameongeza bei ya mafuta? Nani ameharibu kila kitu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Harambee! Mimi nasema juzi tumekuwa na mkutano kama viongozi wa Kenya, tukapatia Kasongo ilani, tukampatia siku 7, tukamwambia Kasongo, umeongeza bei ya mafuta na shilingi 40, na wewe ndio unafanya unakula hiyo pesa. Tukamwambia upunguze mafuta, akapunguza na shilingi 9. Tunakwambia Kasongo, haitoshi, upunguze mafuta na shilingi 40 ama utaona cha mtema kuni. Harambee! Tumemwambia Kasongo uondoe 16% VAT. Unajifanya mjanja ati unatoa 8%. Na kuambia Kasongo haitoshi, tunataka utoe 16%. Tukamwambia Kasongo ile shilingi 7 umeweka petroleum levy uondoe. Tukamwambia hii maneno ya G2G, hiyo ni ukora, hiyo ni biashara ya kupora wa Kenya, na ile petroli yote inauzwa Kenya, wewe ndio unachukua faida. Tukamwambia Kasongo, baada ya siku 7 tutakutana kama viongozi wa upinzani, na usipofanya vile tumekuambia, tutatangaza mgomo na maandamano Jamhuri ya Kenya, tusimamishe hii Kenya. Harambee! Harambee! Muko tayari tusimamishe Kenya? Mtajitokeza, tufunge barabara, mpaka Kasongo apunguze bei ya mafuta. Wewe Kasongo umetubeba ufala. Wewe tulikuchagua, ulikuja hapa na Biblia ukatudanganya wewe ni Mkristo, kumbe wewe ulikuwa ni mfanyibiashara, wewe ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni muuaji, tukakupatia kura zetu. Huyu Kasongo alikuja hapa na Biblia, kumbe ilikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Kasongo aende asiende? Au asifukuzwe asifukuzwe? Juzi nimekuwa pale Ol Kalou, mliniona, nikaangalia Kasongo kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Nikamwambia Kasongo, ninakupatia onyo, uache kutukana jamii ya Wakikuyu, kuita sisi wa kabila na sisi tulikuchagua. Harambee! Harambee! Nikamwambia Kasongo, wewe unaenda kwa Wajaluo kutukana Wakikuyu na kusema sisi ni wakabila. Nikamwambia Kasongo, tukichagua wewe, jina yako haikuwa Kamau, jina yako haikukuwa Karanja, jina yako ilikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Na nikamwambia ukome. Mimi nataka niseme, Kasongo, umezoea kutumia mimi wakora. Kila pahali nikienda unatuma wakora. Juzi nimekuwa Kikuyu mkiwa na Kimani Ichung'wah, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, msaliti wa jamii ya Wakikuyu, ukatuma polisi kutupiga. Mimi juzi Kasongo nimekuombea ruhusa kule Nyandarua, nikaambia watu wawache uongee, lakini nataka nikuambie kutoka leo, ukituma polisi tena, utume wakora tena kuharibu mkutano yangu, wewe ukija hapa mlimani hutakubaliwa kuzungumza na watu ya Mlima Kenya. Harambee! Ciaigana na ciaigana, ciaigana na ciaigana. Kayareke sisi Kasongo tulikuchagua. Rais Uhuru Kenyatta mlikuwa mumekosana, hakuna siku ametumia wewe wakora kukupiga. Rais Uhuru Kenyatta mlikosana, hakuna siku ametuma polisi kupiga tear gas. Mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakuna siku ametuma polisi kupiga wewe risasi. Mbona wewe Kasongo unatuma polisi kupiga mtoto ya nyumbani?
Kijana ya Mau Mau, Riggy G mwenyewe ambaye anapendwa na watu. Harambee! Harambee! Kwa hivyo Kasongo, mimi leo ni kiongozi ya jamii, napatia wewe ilani. Wahuni tena waharibu mkutano ya Riggy G. Waharibu mkutano ya Riggy G, hata wewe hutakubaliwa kufanya mkutano hapa Mlimani. Harambee! Kijana yangu anaitwa John Methu. Methu kijana yangu Getungati alimwangalia Kasongo kwa macho, akamwambia Kasongo, wewe ni muongo. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu kama rais, mimi nakuheshimu kama baba yangu, lakini mimi sikuogopi. Watu ya Githurai, mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini mnaheshimu Kasongo, lakini watu ya Kiambu mnaheshimu Kasongo, lakini na sasa Kasongo, ukitaka kujua hatukuogopi, wewe jaribu tena kuharibu mikutano ya Riggy G, alafu ukanyange hapa mlimani, utajua hujui. Harambee! Ametuma mtu mwingine, mtu bure, ile anaitwa Soprano, ile mtu ya Yesa, mtu bure kabisa. Kwanza wewe Soprano unaongea mambo ya viongozi wamechaguliwa. Wewe ulichaguliwa na nani? Mlichagua Soprano? Mlimuona? Mnamjua? Muko aende asiende? Sasa hii Soprano ametuaibisha kama jamii. Yeye ni mwanaume to hapana, akiambiwa kila kitu anasema yesa, anasema wewe Soprano, kuja hapa. Hii watoto wa Gen Z wananisumbua, wananichora, wananiweka kwa jeneza, siwezi kubali. Wewe ni waziri wangu wa usalama, rokota hii vijana yote, teka hawa nyora, ua hii watoto, wacha wakwende. Soprano ni bure, si bure? Nipo.
Asonga.
Okay, sawa. So niko na Benson hapa na niko na Amos. Tunatulia, tuko home. So hapa ndo alikuwa anakaa. So tukapiga hesabu tukaona wacha tuone ni nini tunaweza fanya kwanza. So tukakuja na hii, at least itasaidia pahali. Hii kidogo ilikuwa ni ngumu kidogo, si ndio?
Ndio.
So at least hii unajua unaweza sukuma At least unaweza move toke hapa ufike pale.
Kabisa.
Itasaidia kidogo, so pole pole tu.
Ndio.
Sasa ni shule. Shule pale tutaorganize.
Asante.
Amos naye pia aende ajifunze moja mbili tatu. Specialist wako huko watasaidia, si ndio? Atalearn moja mbili tatu. Itakuja kumsaidia huko baadaye. Ni hivyo tu. So mosmos tunaenda polepole tu. Lazima tufanikiwe hapo sasa.
Kabisa. Sasa unaenda wapi?
Mimi ni dadake huyu mtoto, huwa nasumbukana nikimlea. Mamangu vile sasa aliona huyu mtoto ako hivi, aliweza kuenda. Sasa mimi ndio huwa nabeba mtoto. Alafu kingine nashukuru vile mmeweza kutuletea kiti, sababu hii kiti ukitaka ati kusongesha mtoto pale hakuna jua, ati paka ubebe, lakini najua unaweza kusukuma upeleke mahali pengine. Alafu Mungu awabariki pale mnapoenda, Mungu awaongoze, mbarikiwe.
Ai, imagine. Oh. Eish. Hebu smile. Ah.
Sawa, kwanza mimi ningependa kushukuru Mungu kusema na asante kwa siku ya leo, jinsi mlivyofika kwa hii boma kwa ajili ya huyu mtoto.
Mimi asante yangu kubwa ni kusema ya kwamba huyu mtoto alikuwa anatumia hii kiti, ukitaka kumweka mahali paka usongeshe upepe hii kiti. So mimi nimeshukuru kwa usaidizi wenu vile mmeniletea hii kiti. Hii ndio shukrani ya kwanza. Jambo la pili, ningependa mnisaidie mambo na shule. Wakati nitaona huyu mtoto ameenda shule, nasema ni asante.
Shule tunampeleka. Sawa. Shule tunampeleka.
Hapa ndio nyumbani, huyu ndio mama mzazi, hao ndio watoto wao, na huyu Amos, mimi ndio baba mzazi. Hii ni shukrani tu kwenu. Popote penye mtaenda, Mungu ambariki zaidi.